Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khassana bi khatamil anbiya'i wal mursalin waja'alana ummata sayyidi waladi Adam rasulil huda Muhammad ibn Abdillah alayhi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna ahsana al-hadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayra al-hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake, tukiwa katika khitam ya shahari Ramadhan na khitam za darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala, tuko katika aya ya 190. Lakini mufassir katika kutusaidia anatuambia munasaba wa aya hii na zilizotangulia au mahusiano ya aya ambazo leo ziko usoni mbele yetu na aya za darsa lililotangulia zina mafungamano gani? Zina mahusiano gani? Anatuambia mufassir, aya zina mafungamano na mahusiano. Kwa nini? Anatuambia badaa taala hadhihi surata alkarimata bidhikri adillati tauhidi wal uluhiyya wan nubuwa. Kama kumbukumbu tutakuwa bado tunayo, anatuambia mufassiri, sura hii aliifungua Allah tabaraka wa taala bidhikri adillati tauhidi, kwa kutaja dalili za tauhidi ya Allah subhana, lakini wal uluhiyya, pia huko mwanzo alitaja dalili za uungu, wanubuwa, Vile vile Allah alitaja dalili za unabii. Kwa hivyo ukirejea mwanzo wa sura, mambo haya matatu ndiyo yaliyoifungua suratu Ali Imran. Jambo la kwanza ilikuwa adillatu tauhid. Jambo la pili ilikuwa adillatul uluhiyya, na jambo la tatu ilikuwa adillatu nubuwa, dalili za unabii. Wa khatamaha, na sura hii anaihitimisha Allah tabaraka wa taala, anaihitimisha Ali Imran tabaraka wa taala bidhikri dalaili lwahadaniya, kwa kurejea tena kutaja dalili za wahadania wa Mwenyezi Mungu. Wahadania ni upweke wake Allah tabaraka wa taala, kutokuwa kwake na mshirika. Sura imerudi tena inaturejesha kule tulikoanzia sura hii, kwa maana Allah tabaraka wa taala anaihitimisha sura hii bidhikri dalaili lwahadania, kwa kutaja dalili za wahadania wa Mwenyezi Mungu, lakini walqudrati, anaimaliza sura kwa kutaja dalili za uwezo wake Allah tabaraka wa taala, wa dalaili lkhalqi walijadi. Pia sura inamalizia kwamba Mwenyezi Mungu anatuletea dalili kwamba yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiyo aliyeumba kila kitu, lakini yeye ndiyo anayekipatisha kila kitu. Ijad, anakipatisha kila kitu. Haya yote ameyarejesha Allah kwa madhumuni gani? Mfasiri anatuambia liyastadilla minha al-insanu, kupitia dalili hizo mwanadamu aweze kuchukua dalili na kupata dalili ala albaathi, juu ya suala zima la kufufuliwa. Kama Allah aliweza kuumba, hatoshindwa kumfufua aliyemuumba. Kama Allah aliweza kuvipatisha vikawepo vilivyopo, hawezi kushindwa kuvifanya viwepo baada ya kutokuwepo. Kwa hivyo kama Allah alikuwa na uwezo wa kuwa yeye ndiyo anayetusimamia na kuturuzuku, hatoweza kutufanya turejee tena katika uhai mwingine. Liyastadilla minha al-insanu ala al-ba'thi wan-nushur. Fakana, kwa hivyo ikawa maelezo aliyoyachunga Allah tabaraka wa taala mwanzo na mwisho wake ikawa khitama miskin, mwisho mzuri, ukawa mwisho wake khitama miskin, mwisho mzuri. Na kila mmoja wetu anatakiwa kupigania mwisho mzuri. Kwa nini apiganie mwisho mzuri? Kwa sababu kila mmoja wetu alikoanzia alianza vizuri. Anaanzaje vizuri? Anaanza vizuri kwa kauli ya Allah, kauli ya Bwana Mtume, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mmoja wetu amezaliwa katika fitratul Islam, amezaliwa katika fitratul iman. Pamoja na kwamba hapo kati pamepita yaliyopita, lakini inapofika khitam anatakiwa mwanadamu arudi sasa, aondoke kuelekea kwa Mola wake hali ya kuwa yuko vizuri kama alivyokuja kutoka kwa Mola wake. Aondoke kuelekea kwa Mola wake akiwa yuko vizuri kama alivyokuja akiwa vizuri kutoka kwa Mola wake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na uzuri wote wa ibada, pamoja na bidii zote za ibada, Lakini ulipofika wakati wa kurejea kwa Mola wake, Allah tabaraka wa taala alimtuma Jibril alayhi salam, akaja akamfahamisha majukumu uliyotakiwa kuyafikisha Muhammad tayari umeyafikisha, na alimpa dalili kwamba ukiona hayo yametokea, basi majukumu uliyotakiwa kuyafikisha umeyafikisha. Dalili zenyewe alimwambia, idha jaa nasrullahi wal fathu, ukiona nusura ya Mwenyezi Mungu imepatikana, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ukawaona watu tena hawana uzito na tabu yoyote kuingia katika dini ya Allah tabaraka wa taala, wakawa wanaingia makundi kwa makundi. Elewa wewe, muda wa kuishi duniani haunao tena. Palipobaki hapo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hapo muda wa kuishi duniani huna tena. Unachotakiwa Muhammadi, uwe na khitamu miski, uwe na mwisho mzuri, uondoke hali ya kuwa wewe huna tatizo na mtu wala na Mola wako. Na hivyo ndivyo Mtume alivyokuwa katika mwisho mwisho wa umri wake, katika tasbihi zake anapokuwa katika sijida alikuwa hasemi tena subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, bali alikuwa anasema subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Anayatafsiri yale maneno yaliyokuja katika Suratu Nasri. Kwa hivyo Waislamu tunatakiwa kuuangalia sana mwisho wetu. Kama tulikoroga hapo kati, basi tunatakiwa kuuangalia mwisho wetu. Na hivyo hivyo mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kuna kumi la mwanzo, mwezi wa Ramadhani kuna kumi la pili, lakini mwezi wa Ramadhani kuna kumi la mwisho. Na kila kumi moja Mwenyezi Mungu kalihusisha kwa yale aliyotaka kulihusisha kumi hilo. Kwa mfano, huwa tunasoma kumi la mwanzo la Ramadhani tunasema ni kumi la rehma. Kumi la pili la Ramadhani tunasema kumi la maghfira. Kumi la tatu la Ramadhani tunasema kumi la itqum minan nar. Lakini mara nyingi huwa tunasema tuko katika kumi la rahma. Sasa hawa wanaostahiki kupata hizi rehma katika hili kumi la rehma ni akina nani? Ni wote? Hili nalo ni suala muhimu la kujiuliza sana. Kumbe wanaostahiki kupata rehma katika hilo kumi la rehma ni watu maalum, na watu wenyewe wametajwa ndani ya Qur'ani. Kundi la kwanza almuhsinina, kundi la pili almuttaqina. Makundi haya mawili linapoingia kumi la mwanzo la Ramadhani, hawa ndio wanahusika na kupata hizo rehma za Allah tabaraka wa taala. Ushahidi wa hayo, qala Allahu tabaraka wa taala, subhana, anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika ya rehma za Allah ziko karibu na wale wenye sifa ya ihsani, wenye kufanya mambo mazuri. Haimaanishi kuingia kumi la rehma litakuwa mpata mpatae. Ni lazima huyo mtu awe na katika sifa ya ihsan. Lakini aya ya pili subhana anasema Zote ziko katika Suratul A'rafi. Anasema wa rahmati, rehma zangu, wasi'ati kulla shay'in, zimekiendelea kila kitu. Rehma zangu, kila kitu kinaweza kupata rehma za Allah. Lakini anasema fasaaktubuha, hizo rehma nitaziandika na kuzihukumia kuzipata, lilladhina yattaquna, wale tu wanaomuogopa Allah, wakaishi kwa amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, wayuutuna zakata, na wakawa tayari kutoa zaka. Hili ndiyo kumi la rehma. Kwa hivyo kama lile kumi la rehma lilivyopita, ikiwa mtu alikuwa na sifa hiyo, basi yeye minal marhumina, atakuwa miongoni mwa waliorehemewa. Lakini kundi la pili ambalo ni la maghfira, maghfira vile vile hutolewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu maalum. Watu gani hawa? Wale wanaojiepusha na mijidhambi makubwa, wanasamehewa wafungaji wenye kujiepusha na madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratu Nisai anasema intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, kama mtajiepusha na yale madhambi makubwa, haya madogo madogo Allah amechukua dhamana, atawasamehe. Katika aya nyingine akatwambia wa rabbuka wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako ladhu maghfiratin linnasi, Allah anasifika na msamaha kwa watu, ala dhulmihim, pamoja na dhulma walizokuwa nazo. Kwa hivyo tutakapofika katika kumi la tatu, kama muda utatupa nafasi, vile vile tutaeleza wale ambao wanaostahiki kuingia katika itqum minan nar. Kwa hivyo utaona kwamba hitamu ni jambo la msingi sana. Mtume analetewa Jibril, anaambiwa baba, muda wa kuishi katika dunia haupo tena, kwa hivyo palipobaki ujipinde kweli kweli ili upate hitamu iliyo njema. Na aya zetu za sura hii Mwenyezi Mungu alizifungua kwa kutuelezea adillatu tauhidi wal uluhiyya wan nubuwa, na anazihitamisha kwa kutuelezea dalili alqudrati wa dalaili alkhulqi, dalili za uumbaji, khulqi uumbaji, wal ijadi. Kwa nini? Liyastadilla minha al-insanu, ili mwanadamu achukue dalili ala alba'thi wan-nushur. Fakana khitama miskin jadhba alqulubi, kuzivuta nyoyo, wal arwahi, na kuzivuta roho, anil ishtighali, kuepukana na nini? Na mishughuliko, bilkhalqi, ya kushughulika na viumbe na waumba na viumbe, ila maarifati lilahi lhaqi. Aya hizi, Qur'ani hii imeletwa kwa madhumuni ya kuzing'oa nafsi, ya kuzivuta nafsi kutoka au ziachane na kushughulika na viumbe, ziende zikamtambue muumba wa haki, Allah tabaraka wa taala. Hayo ndiyo makusudi Ya kuletewa kitabu hiki, jaatil ayatul karima, ndiyo zikaja aya tukufu, zikaja aya tukufu tunirul quluba, inazitia mwangaza nyoyo, biadillati tauhidi walilahiyati walkibriyai waljalali. Zimekuja aya katika sura hiyo. Lidhalika, kwa sababu hiyo basi, baada ya hawa viumbe kuletewa dalili, kuwekewa alama mbalimbali za kuwafikisha kwa Allah tabaraka wa taala, ndiyo subhana anatuthibitishia wale watu waliofaidika kupitia hizo dalili, wakaweza kumjua Allah, wakaweza kujua anastahiki nini Allah, wakaweza kujua wana wajibu gani kwa Allah. Anasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kule kupishana, kukhitalifiana usiku na mchana. Katika baadhi ya nyakati usiku unakuwa mrefu, katika baadhi ya nyakati mchana unakuwa mrefu, katika baadhi ya nyakati mchana unakuwa na joto sana, katika baadhi ya nyakati usiku unakuwa na joto sana. Wa halumma jarra ikhtilafu llaili wan nahar, usiku na mchana unapishana, unahitalifiana. Anasema subhanahu wa ta'ala, la ayatin liulil albabi, wale watu waliokuwa na akili wanapata dalili kwamba Allah tabaraka wa taala yupo. Haiwezekani dude hili mbingu na vilivomo halianguki miaka yote. Haiwezekani ardhi tunayoishi tumeikuta, tunaiacha, wanairithi, wanaondoka. Haiwezekani vitu hivi viwe vimekuja wenyewe kinecha, bali ulul albabi wanapata ushahidi na dalili kwamba lazima awepo muumba aliyeviumba viumbe hivi, na kama bwana huyo aliyeviumba viumbe hivi yupo, kama unyenyekevu, kama twaa, kama ibada, kama kuogopwa, anastahiki aogopwe bwana huyo. Inna fi khalqi samawati, na tukizungumzia fi katika maana ya kilugha, wanasema adharfia, watu wa lugha, ina maana ya uchombo. Maana yake sio tu kuiangalia lile dude la mbingu, sio tu kuiangalia hii ardhi, lakini fi khalqi samawati wal ardhi, katika uumbwaji wa mbingu, uumbwaji wa ardhi. Ukiingia katika ardhi, dongo la hapa linatofautiana na la Mwakaje, linatofautiana na la Makunduchi, lakini siri aliyoweka Mwenyezi Mungu katika ardhi ya hapa Meli Nne inatofautiana na ya Uzini na ya Uzi. Hiyo ni siri kubwa, siri kubwa. Wataalamu wanaweza kwenda sambamba na maana ya neno fi, wanaweza wakajua hapa pana gesi, hapa pana mafuta, hapa pana alimasi, hapa zinapatikana dhahabu, hapa huwezi kulima mihindi, hapa ulime muhogo peke yake. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayatin liulil albabi, Watu wenye akili wanapata dalili kuwa hapana, subhanahu wa ta'ala yupo, na kuwepo kwake hakuhusiani na mshirika wala hakuhusiani na umwanzo na umwisho. Ai inna fi khalqi samawati wal ardi, ala ma bihima, pamoja na vile vilivyomo katika mbingu na ardhi, min ihkamin, kutokana na uumbwaji ulio madhubuti, wa ibda'in, na uvumbuzi, uumbwaji wa kiumbe bila ya kwenda kuchukua sehemu fulani. Mfano, hawa wataalamu wa dunia hawa wanaibiana utaalamu. Hata ukisikia simu hii imetengenezwa China, simu hii imetengenezwa Tanzania, kiufupi wanaibiana utaalamu, alafu ndio usema tuna kiwanda cha kutengeneza simu. Lakini subhanahu wa ta'ala hakwenda mahala popote kwenda kuiba utaalamu. Katika Suratu Fatir yeye mwenyewe anasema alhamdulillah, kwa maana anatuambia ayuhal mu'minun qulu alhamdulillah, semeni kila sifa njema anastahiki Allah. Kama kwamba tunamuuliza kwa nini ya Rabbi, anasema naam, huwa fatiri samawati wal ard jaili lmalaikati uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yashau. Anasema sababu ya kustahiki kushukuriwa Allah, fatiru samawati wal ardi, yeye ndiyo aliyevumbua umbile la mbingu, ndiyo aliyevumbua umbile la ardhi. Hakwenda mahala pengine popote alipoona umbile kama lile. Kwa mfano kama majengo yetu tunayojenga, unaweza ukachukua ile ramani, sijui mnaita nini, ya saiti kutoka Ulaya, ukamletea fundi ukamwambia nataka nyumba yangu iwe kama hii. Hapa Unguja inaweza ikaonekana ni nyumba ya kwanza katika ile plani, lakini kumbe unaiga, kuna mtu mwingine huko kashajenga nyumba kama ile. Kulikanusha hilo ndiyo subhana alipotwambia qulu alhamdulillahi. Kwa nini ya Rabbi? Naam, fatiri samawati wal ardi, yeye ni mvumbuzi wa umbile la mbingu, wa umbile la ardhi. Kwa hivyo hivi viumbe vimeumbwa kwa ihkam, vimeumbwa kwa ibdaa. Wa ikhtilafi llaili wan nahar, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar, ay taaqubi llaili wan nahar, kule kupishana usiku na mchana. Unaondoka mchana unakuja usiku, unaondoka usiku unakuja mchana, tena ala dawam, siku zote, tena kwa nidhamu iliyopangika. Hakuna hata siku moja kukatokea tatizo la kusababisha usiku ubakie katika wakati wa mchana, wala halijatokea tatizo likasababisha mchana ubakie katika wakati wa usiku. Hapa duniani wanadamu wanaweza wakajitahidi kupanga mipango yao iwe madhubuti na makini. Hata ulinzi, watu wanaweza wakasoma hata mwenendo wa paka anapokuja mbele ya kiongozi kakusudia nini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafahamisha nyinyi ni viumbe tu. Linaweza likatokea tatizo mbele ya wale watu wenye kusimamia usalama, watu wote wakashangaa, ilikuwaje mpaka hili litokee? Ni kwa sababu wale wasimamizi wa usalama ni viumbe, na huyu anayesimamiwa Ni kiumbe. Kwa hivyo hapo mapungufu lazima yatatokea tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ikhtilafu laili wan nahari, haijapatikana kasoro yoyote siku moja ikalazimika, jamani tafadhalini, kwa nini leo jua limechelewa kuzama? Kwa sababu umeme ulikatika. Haijapatapo kutokea hiyo. Kwa hivyo huyo ndiyo subhanahu wa ta'ala. Ikhtilafi llaili wan-nahar, ay taaqubi llaili wan-nahar ala dawam. Hili ni jambo endelevu. Anatuambia subhana, la ayatin liulil albabi, watu wenye akili hapo wanachukua dalili kuwa Allah tabaraka wa taala yupo. Hivi vitu haviwezi kwenda vyenyewe kinechanecha. Ndiyo mara nyingi huwa tunasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bado hakukubali kwamba masanamu yaliyojazwa katika Alkaaba yawe yanastahiki kuabudiwa na kujazwa ndani ya Alkaaba, kwa sababu akiiangalia mbingu ni kubwa kuliko sanamu, akiiangalia ardhi ni kubwa kuliko sanamu, akiuangalia udhaifu wa sanamu pale lilipowekwa limewekwa na watu wanaolitukuza. Kama hawajenda kulikung'uta vumbi, litajaa vumbi hilo, kama wakisahau hata mchwa watalila. Kwa hivyo hili haingii akilini kuwa linastahiki kuabudiwa, mpaka anajiliwa na Jibril kufahamishwa ni kweli unachokiamini kwamba sio wanaostahiki masanamu, lakini huwezi kuwafahamisha watu anayestahiki kuabudiwa isipokuwa mpaka kwanza wewe mwenyewe uwe na taaluma. Ndio anaambiwa iqra, awalu kulli shay'in iqra, mwanzo wa kila kitu uko unataka uelekee lazima usome. Ndio Mtume akaja akatwambia, man arada dunia fa alaihi bililmi wa man arada al-akhira fa alaihi bililmi wa man aradahuma fa alaihi bililmi. Ukitaka dunia ilmu, ukitaka akhira ilmu, ukitaka vote lazima uwe na ilmu. Kwa hivyo ulil albabi hawa wanamtambua Mola wao katika kuumbwa ardhi, katika kuumbwa mbingu na kuhitalifiana al-laili wan-nahar. La ayatin liulil albabi ay alamatin wadihatin ala sanii wa bahiri hikmatihi, ni alama za wazi juu ya muumbaji na ubingwa wa hikma wake. Wala yadhharu dhalika illa lidhawil uquli, haliwezi kudhihiri hilo isipokuwa kwa watu wenye akili ndiyo linadhihiri hilo. Alladhina yandhuruna ila alkauni, wenye akili ni wale wanaoangalia katika dunia, bitariqi tafakuri wal istidlali, kwa njia ya kuzingatia na kutafakar na kupitia viumbe hivyo wakawa wanapata dalili. La kama tandhurul bahaim, sio kama wanavyoangalia ng'ombe. Ng'ombe na wao wanaangalia mbingu, ng'ombe na wao wanaangalia ardhi, lakini wao hawana ibra yoyote na mazingatio yoyote. Kwa hivyo mtu ikiwa anatembea katika ardhi, ardhi anaiona, anaiona mbingu, mabadiliko ya usiku, unaingia mchana, jua siku zote linachimbuka mashariki na vitu vingine ambavyo anavyoviona, alafu akashindwa kupata chochote katika hilo, basi huyo ni sawa sawa na ng'ombe.
Mtu huyo ni sawa sawa na ng'ombe. Narudia tena, huyo mtu hatofautiani na ng'ombe, bali Mwenyezi Mungu anasema hum adhallu, hao waliokuwa hawapati chochote wana afadhali ng'ombe kuliko wao. Ng'ombe ambaye ni maumbile yake kuto kupewa busara na huo utaratibu wa kuweza kupata dalili, lakini mwanadamu kapewa akili, mwanadamu kaletewa mwalimu, mwanadamu kaletewa mtume, mwalimu wa kusomesha kaletewa kitabu, alafu tunasoma kama hivi bado hawezi kupata dalili. Basi ng'ombe ana afadhali kuliko mtu huyo. Tayib. Alladhina, watu wenye akili sifa zao ni wale watu ambao kwamba yadhkuruna Allaha, wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala, qiyaman, wanamdhukuru katika hali yakiwa wamesimama, wa qu'udan, wanamdhukuru Allah hali wakiwa wako kitako, wa ala junubihim, pia wanamdhukuru Allah katika hali ya kuwa wamejinyosha, wamelala, kwa maana wamejinyosha. Ayadhkuruna Allaha bialsinatihim, wanamtaja Allah kwa ndimi zao, kama ya Allah, ya Latif, ya Wadud, ya Hakim, ya Allah, na madhikiri nyingine wanamtaja kwa ulimi. Yadhkuruna Allaha, wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Ayadhkuruna Allaha bialsinatihim, wanamtaja na kumdhukuru Allah kwa ndimi zao. Wa qulubihim, wanamtaja na kumdhukuru Allah kupitia nyoyo zao. Kwa nini? Litminani qulubihim bidhikrihi, kwa sababu wao utulivu na amani kwao wao unapatikana kwa kulitaja sana jina la Allah, kwa kumdhukuru sana Allah, kwa wao ndio unapatikana utulivu na amani. Kwa watu hawa haupatikani utulivu na amani ikiwa hawakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa watu hawa kumtaja Allah subhana, wao ndio wanapata nini? Litmiinani qulubihim bidhikrihi wastighraqi sarairihim, na kule kuzama siri zao, siri zao zimezama fi muraqabatihi, katika kumchunga Allah tabaraka wa taala. Wamezama katika kumchunga Allah tabaraka wa taala, wanaishi kwa uangalifu wa hali ya juu. Katika Suratu Raadi, Maula al-Mawali jalla jalalu anawasifu watu hawa, anasema alladhina amanu, wale watu walioamini imani ya kweli, watatumainnu qulubuhum bidhikrillah, walioamini imani ya kweli nyoyo zao lazima zinapata utulivu kwa kumtaja Allah subhana, wanakuwa na amani, wanahisi wako mbali sana na hapa duniani bidhikrillah. Ndio wakati mwingine unamkuta mtu anamdhikiri Allah mpaka hayupo, wewe unasema kachizika yule, kumbe yeye hayupo tena, kashakuwa yuko na Maula al-Mawali jalla jalalu. Alladhina amanu, ili dhikri iwe na nafasi ni lazima anayemdhikiri Allah kwanza awe na sifa ya imani. Alladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli, watatumainnu qulubuhum, hao hutulizana nyoyo zao, hupata utulivu nyoyo zao, uhisi amani nyoyo zao, bidhikrillahi, wanapokuwa wanamtaja Allah subhana, wanamdhukuru Allah subhana. Wanapomdhukuru Allah subhana, Allah anathibitisha, anasema Msiwe na wasiwasi katika hilo. Ala, zindukeni wana darsa, bidhikrillahi, ni kwa dhikri ya Allah tu, tatmainul qulubu, ndiyo nyoyo hupata utulivu, ndiyo nyoyo hupata amani. Mtu akiwa anamdhukuru Allah subhana hawezi kumtukana mtu, hawezi kumpiga mtu. Anaanzaje? Ala bidhikrillahi tatmainul qulubu. Lakini jambo jengine hapo tunalotaka kulisema, Subhana amesema alladhina yadhkuruna. Yadhkuruna ni jamu, kutufahamisha vile vile kwamba si vibaya kukusanyika Waislamu pamoja wakawa wanamdhukuru Allah kwa pamoja. Hili limethibiti katika aya mbalimbali, limethibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi zilizo sahihi, watu kukusanyika wakawa wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Yauman, siku moja tuliwahi kusema hapa, Mtume alikaa na maswahaba zake katika msikiti wake wa Madina, akauliza afikum gharibun, yuko kati yenu mgeni? Wanasema alikusudia Bwana Mtume Myahudi au Mnaswara. Wakasema ya Rasulallahi, hakuna kati yetu gharibu. Mtume akawaamrisha fungeni milango, ikafungwa milango ya msikiti wake Bwana Mtume. Alafu Mtume mwenyewe akawaongoza maswahaba kumdhukuru Allah subhana, la ilaha illa Allah, kwa sauti anadhukuriwa Allah, watu kikawa katika kijasho. Alafu akapiga kofi mwenyewe au akanyamazisha, lugha niseme hiyo, nisiseme alipiga kofi, akanyamazisha Mtume. Alafu akamwambia Allah, akasema alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyonipeleka kwa ujumbe huu ambao leo Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba watu wanatamka neno hili. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo tunasema alladhina yadhkuruna Allaha, wanaomdhukuru Allah tabaraka wa taala. Hicho kitendo ni jamu, kwa hivyo wanaweza wakakusanyika watu wa hapa hapa Meli Nne, wanaoweza kutoka sehemu nyingine wakaja wakakusanyika mahala kwa kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Imekuja hadithi hasan, siku ya Kiyama anasema kuna watu watakuwa waking'ara Mtume, alafu anasema Mtume watu hao sio manabii, watu hao sio mitume. Watu wakamuuliza, ya Rasulallah, hao ni wa akina nani? Akasema hum qaumun, hao ni watu min biladin shatta, wanatoka katika miji tofauti tofauti, wanakuja kukusanyika mahala pamoja, yadhkuruna Allaha, kwa madhumuni ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anayazungumza hayo. Kwa hivyo tukipata mwaliko, twendeni Makunduchi tukamdhukuru Allah. Watu wa Makunduchi hawakufanya lililokuwa halikuja katika sunna. Watatoka watu wa Muyuni, watatoka watu wa Kizimkazi, watatoka watu wa Nungwi, watatoka watu wa kwetu Rufiji, wanakuja kukusanyika kumdhukuru Allah. Hili kalizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulul albabi, lakini hawa watu wanaofanya hivi ulul albabi, wasiokuwa ulul albabi wanaweza akapinga hapo, ushafahamu. Lakini Allah anasema ulul albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Alafu wanafanya tafakur ya kuiangalia mbingu, tafakur ya kuiangalia ardhi, mwishowe wanarudi wanasalim amri, wanasema rabbana ya rabbana Ewe Bwana wetu, ma khalaqta hadha batila, hivi vitu kwa kweli hukuviumba kwa michezo. Ma khalaqta hadha batila, ay ma khalaqta hadha alkauna wama fihi abathan min ghairi hikmatin, hukuviumba hivi kwa mchezo bila ya hikma maalum, huwezi kufanya hivyo eh? Tulipokuwa tunaisoma ile aya katika Suratu Radi, alladhina amanu watatumainnu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatmainnu lqulubu, ikaendelea alladhina amanu, aya iliyofata alladhina amanu wa amilu salihati, walioamini wakafanya matendo mema. Matendo mema maana yake, kwa kuwa imetajwa dhikri, miongoni mwa matendo mema ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema tuba lahum, hao watu wamehongera. Ndio lugha nyepesi eh? Tuba lahum, hongera yao, hongera hao watu alladhina amanu wa amilu salihati, wakafanya matendo yaliyo mazuri. Tuba lahum, hao watu hongera yao. Wa husnu maabi, watu hawa tayari wamethibitikiwa na marejeo mazuri, marejeo bora kabisa, watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika ukitaka moyo wako ulainike, Muislamu, mdhukuru sana Mola wako. Kaa faragha, umtaje sana Mola wako, ikiwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ndani mwako jifungie peke yako, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Tafuta dhikiri yoyote ile ishike, kama unataka moyo wako ulainike na moyo wako upate tumaanina na utulivu, basi kama kuna dawa ya kufanya hivyo, hakuna kingine isipokuwa dhikrullah, dhikrullah. Na hao tunao wasifu mabwana waliotangulia walikuwa katika sifa hizo. Hao maimamu tunaowataja walikuwa na sifa hizo. Hao wanawazuoni wakubwa wakubwa walikuwa na sifa hizo. Ndio sifa zinazomvunja mtu moyo wake akalainika akaelekea kwa Mola wake, dhikrullah. Tayib, bahati mbaya tulionayo, ishtighali imeingia mpaka katika maeneo ya ibada zetu. Huko nyuma ilikuwa watu, kwa mfano swala ya magharibi na swala ya asubhi, watu wanamdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka jua linachomoza. Wakisha kumdhukuru Allah hawarudi nyumbani kwanza, wanapata rakaa mbili za ishraq, alafu ndio wanarudi nyumbani. Kama kuna uji wa muhogo au mtama ndio wanakunywa, wanakwenda zao shambani. Lakini maisha yametuvamia, maisha yametuvamia. Leo mtu akiswalishwa swala ya asubuhi na walfajiri tu analaani, hawezi tu kumwambia bwana mkubwa, unatuchelewesha bwana. Lakini yeye ilikuwa anaomba rakaa ya kwanza wala asri, rakaa ya pili inna a'tainaka. Na kama ingelikuwa imezoeleka kutoa salamu moja alafu kuondoka, ile salamu ya pili sisi tunaona tunachelewa, salamu ya pili tunachelewa. Waislamu, neema gani tunaitaka ikiwa Mtume anatuambia man qala dubra kulli salatin, atakayesema baada ya kila swala, na hasa zile swala za fardhi, anawambia wale wanyonge waliokuwa hawana cha kutoa, ya Rasulallahi, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wametuzidi wenzetu, kwa nini nyie vijana? Wanasema naam, wanaswali kama tunavyoswali, hapo hawajatuzidi.
Tunafunga kama wanavyofunga, tuko sawa sawa nao, lakini wenzetu wametuacha, wanatoa sadaka katika mali walizopewa. Mtume akawasema basi niwanong'oneze haya ya Rasulallahi. Wakaambiwa na Bwana Mtume, semeni subhanallah, subhanallahi mara 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 33. Unamaliza na ile moja mashuhuri, zinakuwa zimepatikana tasbihi 100. Hii hadithi ni sahihi. Mtume anasema mtu atakayeyasema maneno haya baada ya swala anasamehewa madhambi yake, wa in kana, hata kama yatakuwa hayo madhambi yake mithla zabadil bahari, sawa sawa na mapovu ya bahari. Madhambi yawe mengi kama mapovu ya bahari, Mungu atamsamehe kwa kuleta dhikiri hizo. Lakini tunaweza tukaulizana humu, wewe ulileta zikiri hizo baada ya swala ya siku gani? Tunaweza tukaulizana hivyo, na unaweza ukaleta hiyo dhikiri si tu kwa kufikiria wewe mwenyewe Mtume kasema hivi, labda umsikie Imam Khatibu aseme subhanallah, ijapokuwa hao wasomi wanatuambia ile neno kusema subhanallah bidaa hilo, kuwakumbusha wenzetu Lakini kama hajasema Imam subhanallah, na wewe ndio kashakuwepesishia, huleti subhanallah, huleti alhamdulillah, huleti Allahu akbar. Lakini hayo ndiyo mambo yatakayotusogeza tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Tunakuomba ya Rabbi, tuhifadhi, tustiri, tulinde, tukinge na adhabu ya moto. Na kwa kuwa leo tuko katika mchana ungali wa mwezi 27, jua halijazama, tuna ile ile baraka ya Lailatul Qadri ambayo tulikuwa nayo usiku wa jana, na sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua hii ambayo waja wake wema walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawakubalia maombi yao. Na sisi ya Rabbi tumekusanyika katika nyumba hii, tunakiri tumezidhulumu nafsi zetu dhulman kabiran kathira, lakini tuna itikadi wala yaghfiru dhunuba illa anta nastaghfiruka allahumma min jamii dhunubina wa natubu ilaika ya Allah. Tusamehe na sisi ya Rabbi kupitia siku ya leo, siku ya mchana wa mwezi 27 katika Ramadhan, ili khitamu yetu ya Rabbi iwe khitamu na miskun, iwe khitamu iliyo bora na mzuri. Tayib, Rabbana, ewe Bwana wetu, innaka, hakika yako wewe Allah, man tudkhili nara, yule ambaye utamuingiza motoni, si kwa sababu ya kumkandamiza, utamuingiza motoni kwa uadilifu wako, kwa kuwa anastahiki kwa aliyoyafanya alipwe moto. Sio Mungu anamuingiza mtu motoni kwa maonevu, anamuingiza mtu peponi kwa upendelevu, hakuna. Kwa hivyo wanasema waumini hawa, Rabbana, ewe Bwana wetu, innaka, hakika yako wewe, man tudkhili nara, yoyote utakayemuingiza katika moto wa Jahannam kwa uadilifu wako, faqad akhazaitahu, kwa kweli huyo umemhukumia akhizike, adhalilike, atakuwa duni, atakuwa dhalili mtu atakayeingia katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalika.
Atakuwa dhalili Waislamu, hata kama hapa duniani alikuwa akipita yeye gari zote zinasimama. Hata hapa duniani ilikuwa akija yeye watu wote wanainuka. Hata kama hapa duniani kabla hajaondoka yeye haruhusiwi kuondoka mtu mwingine. Hata hapa duniani kama kwenda kuzikwa kwake alipelekwa na mwendo wa pole, huyo mtu amehizika, amedhalilika, amekuwa duni. Ili mtu asiwe duni kwa nafasi yoyote aliyonayo katika dunia, ukubwa wa aina yoyote alionao katika dunia, ni lazima atekeleze amri za Mola wake, ni lazima ayaepuke makatazo ya Mola wake. Kama wewe una cheo polisi, kama wewe una cheo jeshini, kama wewe una cheo valantia, kama wewe una cheo KM, kama wewe una cheo mkuu wa mkoa, kama wewe una cheo umepata uwaziri, nafasi yote hizo simama na Mola wako Allah tabaraka wa taala, ili ukapate radhi zake siku ya Kiyama. Usiposhikamana na amri za Mola wako, nafasi zako hizo siku ya Kiyama utakwenda kukhizika na kudhalilika. Tunakwambia hivi kwa sababu labda inawezekana ukawa unajihisi kwa nafasi uliofika wewe haya mawaidha ya Mungu hayakuhusu, bali wewe ndiyo yanakuhusu, ili wadogo waweze kujifunza kupitia kwako. Kumbe mtu hata akiwa na cheo kama hichi, ana nyota 4, 5, 10, lakini bado anasimama na Mola wake. Ndivyo inavyotakiwa. Simama wewe uwe mwalimu na Allah atakupa rehema zake. Hatukwambii hivi kwa sababu ya kukuonea choyo, tunakwambia hivi kwa sababu ya kukutaka tukakutane peponi, kwa sababu hapa duniani unafanya kazi mzuri. Siye tumekaa hapa tunasoma kwa sababu nyinyi mupo munalinda usalama, ndio maana sisi tunasoma hapa. Kwa hivyo hatutaki tuwaache nje ya geti. Hiyo ndio maana yetu, wala usiwe na maana nyingine yoyote. Tunataka twende na wewe peponi basi. Kama ukiona vingine hiyo tena, maana hata Firauni alipelekewa Mtume Musa akadai miujiza aonyeshwe, faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara fahashara, akajifanya jeuri, faqala ana rabbukum al-a'la. Alipojifanya yeye hana adamu, hana adabu, Mungu akamwambia subiri nikuonyeshe. Fa akhadhahu Allahu. Na wewe katika nafasi yoyote ile ukijifanya hutaki kumtambua Allah, Mungu anaweza akaamua kuchukua macho yake tu, wala hachukui vitu vingine vyote, akakuachia ukaitwa bwana na mkeo. Umefahamu eh? Uko chini akakuachia hivyo hivyo, ngali unakwenda mjini, lakini akakunyang'anya macho tu, unasemaje? Hata anaye kuja kuzungumza na bibi wananong'ona, we humuoni, unasemaje? Utabiri mke wangu nani huyo? Hakuna mtu hapa. Kumbe watu wanataka kubeba mzigo. Tayib, wama lidhalimina, hawana madhalim, makafiri hawanaye, min ansari, wa kuwatetea, wa kuwanusuru siku ya Kiyama hawana. Ay laisa lahum man yamnauhum min adhabillah. Walmuradu bidhalimina huna alkuffar kama qala Ibn Abbas wa jumhuru lmufassirin, wanasema hivyo. Wakad saraha bihi, ameweka wazi mwenyewe hii dhalimina kuwa ni makafiri subhana, fi qaulihi Albaqara, katika kauli yake ndani ya surati Albaqara, walkafiruna humu dhalimun, makafiri ndiyo madhalim na madhalim makafiri. Rabbana, ewe Bwana wetu, innana sami'na munadiyan yunadi liliman, sisi ya Rabbi tumemsikia mlinganiaji anawalingania watu Waje waipokee iman. Yunadi lil iman, ay da'iyan yad'u ila al-iman, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo dai Allah ambaye majini walisema ya qaumana ajibu dai Allah. Yuko mtu analingania watu waende kwa Mungu kupata radhi zake, waende kwa Mungu kupata msamaha wake, waende kwa Mungu wakapate kheri zake. Yuko mlinganiaji, si mwingine ni Nabii Muhammad. Lakini huyu mlinganiaji wakati mwingine anakutoa katika mazoea yako, Kama sio ya halali anakutoa kule ulikozoea. Sasa wakati mwingine kuyaacha mazoea yako inakuwa ngumu, umefahamu? Inakuwa ngumu, lakini ukimfuata mlinganiaji huyu umeokoka na utapata radhi za Mwenyezi Mungu. Sami'na munadiyan, tumemsikia, tumemfahamu, tumemuelewa. Munadiyan, mlinganiaji, yunadi liliman, anawalingania watu katika imani. Muhammad mlingano wake anasemaje? An aminu birabbikum, bi an aminu birabbikum, anawalingania watu muaminini Mola wenu, au endeleeni kuwa na imani na Mola wenu. An aminu birabbikum, muaminini Mola wenu mmoja, kuwa hana mshirika. Mola wenu mmoja, hakuzaa hakuzaliwa. Mola wenu mmoja, hana mwanzo hana mwisho. Mola wenu mmoja, mwenye kusimamia na kuendesha mambo yenu. Muaminini huyo, anatwambia huyo mlinganiaji. An aminu birabbikum, muaminini Mola wenu. Fa amanna, kwa hakika sisi tukaamini. Tukaamini. Fa amanna ay yaqulu hadha ad-da'i ayuha nnasu aminu birabbikum washhadu lahu bilwahdaniya, shuhudieni tauhidi yake, upweke wake. Fasaddaqna bidhalika, tukamwamini tukamsadikisha. Wattaba'nahu, tukamfuata. Huyu mlinganiaji wa Allah ametulingania sisi kwenda kwa Allah. Ili umfuate mtume huyu, kaa tena ujiulize, aliyokuja nayo mtume huyu ndiyo nayoishi nayo? Aliyoyakataza mtume huyu nimekatazika nayo? Tusikatazike kwa sababu ya Ramadhani, na tusitoke katika makatazo kwa sababu ya kuondoka Ramadhani. Kama leo watu tunasema labda Lailatul Qadri alikuwa jana, tunasema hivyo mwezi 27, kwa sababu zile siku saba za mwisho ni kuanzia mwezi 3, mwezi 23 mpaka mwezi 29. Lakini ndoto ya maswahaba Mtume akawaambia, naiona ndoto yenu imewafiki iwe mwezi 27 Lailatul Qadri. Kama kwamba kuna watu wanahisi ile safari yote ya Ramadhani wameshaitua kwa sababu jana walikaa katika Lailatul Qadri. Tulipokuwa msikitini kule tulikumbushana neno moja, sisi hatukufaradhishiwa kusimama Lailatul Qadri. Tulichofaradhishiwa nini sisi ni nini? Kutiba alaikumu aswiyamu. Alafu Mungu akatwambia hiyo funga yenyewe ayyama maadudatin, ziko siku maalumu, ima 29 au 30, siku hazizidi hapo katika mwezi. Ndio maana tukapata idadi ya kufunga ima 29 au 30, kwa sababu siku hazizidi hapo. Ayyama maadudatin, katika mwezi. Ndivyo alivyotuambia Allah. Kwa hivyo Allah ametuambiaje? Walitukumilu lidda, hizi idadi hizi zikamilike. Kwa hivyo wanaodhani kwa kuwa wamesimama jana na wale wenzetu waliosimama juzi, Wakiwa wanaamini mwezi 27, hilo sio tatizo, lakini safari ya kufunga haijakamilika na wala ibada za usiku hazikumalizika kwa kusimama jana mwezi 27 au kusimama juzi kwa wale wenzetu walio na msimamo waliofunga kabla ya sisi kutangulia. Tunafahamiana? Kwa hivyo bado tunaendelea na ibada ya funga, na hii ndiyo tuliyofaradhishiwa. Hii kuwekwa Lailatul Qadri katika siku 10 za mwisho ni kama tunavyofahamu siku zote unapofanya jambo lolote, hata iwe kazi ofisini, ukisha kufanya kazi katika ofisi miaka 30 kule mbele tena unakuwa mvivu mule ofisini. Kwanza unajua nani atakayenisumbua, waliokuja wote mie wamenikuta. Umefahamu? Na sisi tulipoanza Ramadhani tumetoka nayo huko 10 la kwanza, tuna joto, tuna ari, kufika 15 tunaanza 20 tushakuwa hoi bin taabani. Sasa kwa fadhila zake Mungu, ili tusichoke, akatuwekea kitu kilichokuwa bora, akakipa fadhila nyingi, tuanze kukitafuta kutoka mwezi 21. Hiyo ndiyo madhumuni, lakini sio sisi tumefaradhishiwa kusimama katika usiku wa Lailatul Qadri. Mtu anaweza asisimame kabisa katika Lailatul Qadri, bado Ramadhani yake ikawa Ramadhani na ikawa katika kiwango kilicho bora kabisa, kwa sababu Ramadhani inayofungwa na mtu aliye na sifa ya kufunga, Mtume anatuambia mtu huyo anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia, si ndio? Kwa hivyo funga ya Ramadhani bado iko pale pale na uwajibu wake uko pale pale na inataka kutunzwa Ramadhani. Alafu tukaambizana Waislamu hapa kuletewa hii Ramadhani, hata hiyo Lailatul Qadri, hata hizo tarawehe na kadhalika, sawasawa kama sisi waumini kwenda kufanya interview ya kazi au usaili. Sote tumeitwa, Waislamu wa dunia nzima tumeitwa twende tukafanye usaili. Tuwe tuna kumbukumbu, tumefanikiwa katika hii Ramadhani, tumeajiriwa na sisi kuingia peponi. Unanifahamu? Kwa hivyo hapana kushangilia sana, hapana kushangilia sana, usishangilie sana, hatari. Kuna watu mabwana wakubwa wamepita huko nyuma, wakubwa sana katika ilmu na uchamungu. Wanasema kwa mfano Malik ibn Dinar, huyu ni mashuhuri, anajulikana. Anasema Malik ibn Dinar rahmatullahi alayhi, anasema alkhawfu ala alamali, mtu kuogopea ibada aliyoifanya, ayutaqabbala, kupokelewa ibada hiyo. Alkhawfu ala alamali, kuogopea ibada ambayo mtu ameifanya, ayutaqabbala, kukubaliwa, ashaddu min alamali, ile hofu iwe kubwa zaidi kuliko hofu katika kutekeleza ile amali yenyewe. Yaani ushafanya ile amali, si umefanya kwa kuogopa, amri ya Allah imekutaka ufanye, ushafanya. Sasa ile hofu ya kukupelekea wewe kufunga Ramadhani iwe ndogo kuliko hofu Ramadhani yangu imekubaliwa. Hii hofu hii ndio iwe kubwa zaidi. Sio, umefahamu? Narudia tena, anapotuambia Malik ibn Dinar, wanawazuoni wote huyu wanamjua, sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Anatuambia alkhawfu ala alamali, woga na hofu ya kuogopea kuhusiana na ibada uliyoifanya, ayutakabbala, kupokelewa na Allah, ashaddu, Hiyo hofu iwe kubwa minal amali, kuliko ile hofu iliyokufanya wewe kufanya ile ibada. Si Mungu kasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, sio kwa hofu ya kumwogopa Allah kutokwenda kinyume, yani unaogopa usiende kinyume na amri yake, si umefunga? Sasa hofu ya kuogopea funga yangu Mungu kaipokea, swala yangu Mungu kaikubali, nilifutarisha Mungu karidhika, nilitoa msaada Mungu kaupokea. Hofu hii iwe kubwa zaidi. Wanatuelekeza hivyo wacha Mungu, Wanatuelekeza hivyo. Al-Hasanu Al-Basri yeye anasema, tabi huyu anasema rahmatullahi alayhi, Mungu amrehemu, anasema inna Allaha ja'ala Ramadhana, Mungu ameifanya hii Ramadhani midmaran li khalqi, ni kama ile inayopuliza ikatoa sauti, Wengine anaita trumpeta, wengine zumari, wengine filimbi, wa majara. Ushafahamu tu, ushafahamu. Ramadhani Mungu kaifanya katika nafasi hiyo, yastabiquna fihi bitaatihi ila mardatihi, wale waja wema wanashindana kuifuata ile sauti ya ile dhumari ile katika kufanya twaa zake Allah, ili wapate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabaka qaumu, kama ilivyo mashindano siku zote, kuna watu wameshinda, kuna watu wameshinda, wametangulia, wamefanikiwa kwa hii Ramadhani ambayo tunakwenda nayo. Sabaka qaumu, kuna watu wametangulia. Watu waliotangulia hao, anasema Hasanul Basri, fafazu, hao wamefanikiwa. Watakhallafa akharuna, lakini nyuma wamebaki wengine magoigoi, wasio na mbio, wavivu, waliokuwa hawakujali, wamebaki nyuma, anasema Hasanul Basri. Sasa hawa waliobaki nyuma, fahabu, hawa wamekula hasara, wametoka patupu. Sasa anatuambia falajabu minallaibi aldhahiki fil yaumi alladhi yafuzu fihi almuhsinuna. Katika la kushangaza sana ni kwa wale watu ambao kwamba wanacheza wanacheka katika ile siku ambayo ndani yake wanafuzu muhsinuna. Wewe kama umefeli unashangiliaje? Na wewe hujui kama nimefeli au nimepasi, hujui, inakuwaje unafanya zogo? Sijui umeelewa eh? Matokeo hayajatoka, lakini inatangazwa tu tarehe 24 mwezi wa 3 yatatolewa matokeo ya kidato cha sita. Wewe unaanza kupita barabarani unapiga shangwe huo, hujajua kama umefanikiwa au umeanguka. Umefahamu ninachokusudia kusema eh? Sasa sisi tumefanya mashindano, kuna walioshinda na kuna walioshindwa, lakini bado matokeo hayajatoka. Sasa ile zogo ya kwenda katika madisko toto, ile zogo ya kwenda katika ukumbi za intro, yale matatizo ya kwenda Empire wapi kule sijui Kichakapunda wapi huko mnaita sijui Mtebe, balaa zote hizi za nini? Na ili hali matokeo yako hujayajua. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu, kaa na hofu zaidi, sijui nimefanikiwa au sijui sikufanikiwa. Hamu yangu nilikuwa nataka niingie chuo. Kaa na hofu hiyo. Tunaambizana kuhusiana, inakuja sikukuu kama Waislamu.
Sikukuu yetu sie ni kumshukuru Allah na kumlilia bado Allah pamoja na mapungufu yote ya Rabbi, na kuomba niangalie kwa jicho la rehma. Ndio maana ukawekewa sita Shawwal. Alafu Mtume akatushajiisha akasema, man swama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani wa atbaa bisitti min Shawwal fakaannama swama adara au sana, kama kwamba amefunga mwaka mzima. Ile yote kuzidi kumuomba na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Huna wakati wa kucheka sasa, wakati wa kucheka mpaka utakapopewa matokeo. Fuzta, chukua hili jarida lako, sijui jarada, sijui dude gani, umeongera, ndio hapo utakapokuja useme, na inshallah tutasema sisi na sisi tutakuwepo. Umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi ishati arradhiya. Siku hiyo ndio siku ya kufurahi, sio kesho na kesho kutwa tukamwasi Allah, bali siku hiyo ndio ya kuzidi kumwomba Allah dua, hata kama hadithi sahihi lakini sio sahihi, hata kama sio hadithi sahihi, lakini wanasema imekuja riwaya inasema mtu ambaye atauhuisha usiku wa kuamkia sikukuu, lam yamutu qalbuhu yawma tamutu, lam tamutu qalbuhu yawma tamutu alqulub. Inakuja hadithi kama hiyo, hatofadhaika siku ambayo nyoyo za watu wengine zitakuwa zimefadhaika, yeye hafadhaiki. Ile siku ya watu kuhangaikia, mke wangu tumepungukiwa nini? Keki tushapata, mayai tushapata, unasaidia kusukuma mikate mpaka saa 6 usiku. Ile siku ni siku ya kufanya ibada sana. Tumalizie, wakati wetu umekwenda sana. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik. Kuna dua wakaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Sawa, eh? Utufishe pamoja na wale watu wema, kwa maana tufe vifo vya watu wema. Hatuwezi kufa vifo vya watu wema isipokuwa kwanza sisi wenyewe tuwe nani? Watu wema. Ndio maana ya kuomba watawafana ma'al abrar, maana yake kwanza tumuombe Allah tuwe wema, na kule anatuambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriqi wal magharibi, aya mpaka tufike walakinna albirra man amana billahi mpaka mwisho. Sasa Mungu atuthibitishe tufike pale ili tupate kufa vifo vya nani? Vya watu wema, eh? Watawafana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik. Tunakuomba ya Rabbi, tupe, umetuahidi mengi mazuri kupitia ulimi wa mtume wako Muhammad, eh? Takriru duai, wanarejea rejea maombi, litawarrui, kwa ajili ya kuonyesha unyenyekevu, walidhhari kamali lkhudui, na kwa ajili ya kudhihirisha ukamilifu wa unyenyekevu kwa Mola wao Subhanahu. Maana kwa Mungu ukimwomba mara moja alafu kama una habari unajifanya kama wewe vile vile ushughuliki, sio? Ukimwomba Mungu muombe sana mpaka ulie, wala Mungu achukii usema na huyu akishikilia jambo hayuko hivyo Mungu, eh? Wewe omba mpaka ulie. Kama uliomba umesimama, omba mpaka umeinama, omba mpaka umekaa, omba mpaka katika sijida. Wala Mungu hana tatizo, anakusikiliza na anafurahi kwa kule kuonyesha udhaifu na unyenyekevu wako kwake. Shafahamu? Ndio maana kuna watu wengine wanaomba dua Mungu aisikilize, kwa sababu mtu anaomba akaja Rabbana atina fid dunya hasana, yani kachoka, yani kama ana adabu fulani mbele ya Mungu hivi. Umefahamu bwana? Wewe uende kinyume na ahadi ambazo umeziweka kwa ajili ya waja wako. Aya yetu ya mwisho, fastajaba lahu, lazima tusimame hapo, eh? Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao baada ya maombi haya amewakubalia maombi yao, eh? Inshallah dua hizi iwe tumeziomba sisi Na sisi ndio Mwenyezi Mungu anatuhakikishia kwamba dua zetu amezikubali. Fastajaba lahum rabbuhum, amewaitikia na kuwakubalia dua yenu Mola wenu. Anawaambia anni la udhi'u amala amilin, mfanyaji wa ibada yoyote malipo yake mie sitayatia kapuni, simnyang'anyi mtu haki yake mimi. Kumbe hata huku kuomba kwenyewe sio mikono mitupu, uwe na chochote kwanza katika ibada, eh? Ndio maana ukishakuswali ni sunna kuomba dua, ukishakumaliza Ramadhani ni sunna kuomba dua, ukishakumaliza ibada ya hija ni sunna kuomba dua, kwa sababu dua inakuja inabebwa na ile wal amalu salih yarfa'u. Sawa. Kuswali utaki ni dhambi unayo, zinaa ndio yako, utamaliza waganga na ufanikiwi ng'oo. Umefahamu eh? Kumbe lilikuwa jambo dogo tu la kuzungumza tu na Mola wako, ya Rabbi, pale kazini kuna fitina, na wewe unajua kuna watu wananiendea mbio, ile nafasi wanaitaka. Wewe unajua ya Rabbi, ile nafasi mimi umenipa wewe, naomba unipe ulinzi. Kuna watu wana vidudu vyao wanatengeneza, nikiona pale nikienda pale namkuta kuku anataga. Wewe ofisini unaenda kumkuta kuku anataga wapi na wapi? Umefahamu bwana? Ni neno dogo tunazungumza na Mungu maskini, kesho humkuti kuku wala njiwa, lakini wallahi utamaliza Makunduchi uone hakutoshi, utakwenda Kizimkazi uone bado, utakwenda Nundu useme utakwenda hapo mahala wanaita wapi pale kwenye maji Bwimbwini, ushafahamu bwana, utaona utaruka kabisa hapa Unguja hapa hapatoshi, ngoja nende zangu Tanga. Unahangaika bure kwenda Tanga bwana we, hebu kaa uzungumze na Mola wako tu, lakini hawezi kukusikiliza Mungu kama we mwenyewe huna adabu kwake. Umefahamu eh? Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum, ibada ya mwenye kufanya ibada mimi sitaacha kumlipa, min dhakarin au untha, au mwanamume au mwanamke, ba'dukum min ba'd, nyinyi wote ni kitu kimoja. Mwanamke hatakamiliki bila ya mwanamume na mwanamume hakamiliki bila ya mwanamke. Huo ndio ukweli baba, eh? Mungu mpaka akafika kusema kwamba wanawake ni nguo zetu na wao sisi nguo zao. Umefahamu bwana? Una miaka 20, 25 utaki kuoa, manake wewe uko tayari uendelee kukaa uchi? Oa tu, Mungu yupo atakupa riziki. Mwenyezi Mungu akachukua ahadi ya saa kwamba wale ambao hali zao zitakuwa dhaifu, Mungu atawatosheleza tu min fadhilihi. Kwanza ukishakuoa unafikiri utalala mpaka saa 3 mtoto watu ataka kula? Utatoka tu ndio ukatafute japo makozi, japo ukatafute jamani pana hali gani pa zege, japo ukatafute dagaa utie katika kile kisado. Ushafahamu jamani, dagaa hilo, dagaa hilo, ili mtoto wa watu apate kula. Ukishakuonja asali unafikiri utalala ndani wewe? Kuwa waraha wewe. Alafu kunaondosha umaskini. Sijui juzi niliona ile klipu ya kweli ile Micheweni, wamejitolea kina mama, wanasema aliyekuwa hajaolewa, wamejitolea kundi hilo, aliyekuwa hajaolewa mahari yake 100,000, aliyekuwa mjane mahari yake 50,000. Wametoa hiyo ofa. Nimeona mimi katika klipu, nyie hamjaona bwana, Micheweni. Wamasai ukaa na mke bwana, takuwa na wasiwasi. Ba'dhuhum min ba'dhi, walladhina hajaru, wale waliohama. Na hapa kwa kuwa waliohama maswahaba, sisi hatukuhama, ili tuhusu sisi hii aya tunaichukua hadithi ya Mtume, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muhamaji ni yule aliyohama aliyoyakataza nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo falladhina hajaru, wale waliohama ambao ni nyinyi, baada ya kuingia Ramadhani tumeacha kuvuta sigara, muhajirina we. Baada ya kuingia Ramadhani tumeacha kusimama vichochoroni, muhajirina hao wamehama aliyoyakataza Mungu, msirudi tena kule. Shafahamu? Ladhina hajaru, wale waliohama Waudhu fi sabili, wakakerwa kwa ajili ya dini yangu, wakatalu, wakapigana kuipigania dini yangu, wakutilu, wakauawa wengine. Mungu anasema kwa ujumla wao, la ukaffiranna anhum sayiati,